Ya, niko na mzee wangu hapa, atajitambulisha jina lake kisha atatema cheche zake kuelekea mchezo wa tarehe 25 dhidi ya mtani wao Simba, yani mnyama mkali akiwa na nguruma uwanjani. Je, wataweza kumtoa kibarubaru ama kombe litaelekea kwa Msimbazi? Bwana sisi ngoja tupeleke maiki kwa wenyewe wananchi wateme cheche zao kuhusiana na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Mayo wao watampata ama la, ataelekea upande mwingine. Niko na mzee wangu atajitambulisha jina lake kama mwanzo nilivyokuambia, mimi hapa ni Baraka Stewart, yani Stewart JR, nikiwa na nguruma mitaa ya Buza hapa kwa Lulenge, wenyewe wanapaita wakali wa Buza. Nipo na mzee wangu atajitambulisha machache na kutoa cheche zake kuhusiana na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa tarehe 25 pale kwa Lupaso ama kwa Benjamin Mkapa. Ya, mengi sina zaidi, yeye atatema zaidi cheche zake kuhusiana na mchezo huo wa tarehe 25 ya dabi ya Kariakoo. Mzee wangu, habari yako?
Ana mimi nashukuru.
Salama?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mbona kama umepoa?
Kwa usingizini saa hizi. Alhamdulillah, hakuna noma, hakuna mashaka, hakuna buguza ya aina yoyote. Tumetulia tutia.
Ningejua kabla ya kuendelea huko ningejua jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mzee Lama au Mzee Mujes, wakali wa Buza kwa Lulenge.
Wakali wa Buza kwa Lulenge. Bwana, umejiandaje na mchezo wa tarehe 25? Yani hapo tu siku moja tumebakia ya mchezo huo wa tarehe 25. Vipi maandalizi yenu kuhusiana na mchezo huo?
Maandalizi ni michezo yote kama maandalizi ni yale yale. Hakuna jipya, hakuna la ziada. Tunatakiwa kujipanga vizuri siku ya mechi. Mtu alijipanga vizuri ndio atakula nyama nzuri. Akisema iwetu tarehe 25 tunakwenda na wacha. Unajua mai wetu kashakubali.
Mai wenu kashakubali, lakini wao kama wanachezea mind game vile kuhusiana na mchezo huo, vipi utatoka kweli?
Sisi hiyo mambo yao yote wanayofanya tushajua. Tushajua hayapitishi na waendelee kufanya. Sisi tarehe 25 tunatia timu uwanjani, na sisi kama wanayanga wakali wa Buza kwa Lulenge tutaenda uwanjani.
Mtaenda uwanjani, bao ngapi zinatoka pale?
Kusema bao, kusema ngapi, hiyo ajuae hapa. Kitu tunakwenda uwanjani, mai tunamchukua pale mawili, Simba anafungwa 2-1, 1-0 au draw, tunachukua mwali tunarudi.
Unajivunia nini?
Na kikosi kizuri.
Wao lakini wana kikosi kizuri pia.
Kikosi kizuri kiko wapi bwana? Hiyo jana yenyewe tumetia maji ya maji.
Tia maji kule kuna Mpanzu, kuna Mukwala kule. Unafikiri unaweza kuchomoka kwenye mchezo huo?
Sasa ingekuwa wao kuna Mukwala, kuna Mpanzu, jana ungefanya hivyo vitu. Wewe umeona vijana kule walichofanya. Mechi mbili goli 10, wao mechi mbili wana goli ngapi?
Wana goli 6.
Sasa wapi na wapi?
Lakini wao wamejiandaa vizuri, wanasema.
Nakwambia hivi, kujiandaa kwa wao waje tarehe 25, waje pale tutajua mbichi na mbivu, na nyinyi watangazaji mje tena hapa Alhamisi.
Alhamisi mimi nitakuja asubuhi na mapema, usikimbie, usije ukalala ukasema oh mimi naumwa, sijui nini. Ni dabi hiyo.
Mimi nakwambia mimi Alhamisi niko hapa na ofisi yangu ile pale. Asubuhi nakuja hapa.
E bwana we, unatamba kabisa mbele ya mnyama, wanakusikia wenyewe.
Nakwambiaje, hasikie asisikie, mimi ndio ninawatamba wakali wa Buza kwa Lulenge na salamu ya ngapi.
Umechungulia wapi wewe mzee wangu?
Chakula ugali wangu mie nimetulia. Tarehe 25 sina shida. Mai namchukua.
Unamchukua kiholela mbele ya watani wenzako?
Alhamisi njoo hapa.
Nitakuja, isije ikawa ile ya kukimbizana.
Nakwambiaje, narudia tena. Alhamisi saa 3 saa 4 njoo hapa, ofisi yangu hiyo hapo.
Kwa hiyo uhakika kushinda upo.
Sirudi mara 4 mie. Alhamisi uje hapa.
Ngapi? Mimi nataka tu idadi ya magoli ngapi inatoka?
Nasema narudia tena, Alhamisi njoo hapa.
Kabisa.
Kabisa, Alhamisi njoo hapa.
Kule watu wanasema wana shauku ya kuwapiga, ndio maana hapo kimya kimya wamekuja na ule mfumo unaitwa counter attack.
Hamna counter attack wala counter bibi. Sisi hapa ni mpira wa kwenda chini. Na unaona Kapombe, unaona Max. Chama kauli upya. Alhamisi njoo hapa.
Lakini wao wana Kibu Dennis.
Huyo Kibu nani bwana we? Ana magoli mangapi?
Hatuangalii magoli.
Tunakuwa wewe umesema Kibu ana magoli mangapi?
Ana balaa uwanjani.
Balaa anakukimbia. Akakimbia Eliasa huko.
Kumbuka alishawafunga yule.
Kutufunga sio sababu, kapata nini sasa katufunga? Chukua ubingwa.
Ndio ubingwa unakaribia tarehe 25 tunamuona mwali wetu pale.
Ndio nakwambiaje? Alhamisi wewe njoo hapa, utakunywa kala tangazi mpaka utakimbia hapa.
Usikimbie tena nani Alhamisi hiyo babu.
Mimi narudia tena. Ofisi yangu ile. Uje hapa.
Mimi nitakuwepo Alhamisi, nitarudi hapa.
Basi inshallah mzee wangu tuko pamoja.
Nashukuru kwa kutembelea Dar es Salaam Yanga Afrika, wakali wa Buza kwa Lulenge, nguvu moja.
Ngoja tuhamie kwa mzee wetu mwingine. Habari yako?
Salama tu, habari ya kwako?
Salama, labda tungejua jina lako.
Naitwa Robert Johnson, mwanachama na shabiki kindakindaki, wakali wa Yanga Buza kwa Rulenge. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Nilitaka kujua mchezo wa tarehe 25 mmejiandaje?